Pesa haifati aina ya kazi, inafata juhudi na maarifa. Moja ya swali linaloulizwa hadharani na ni siri kwenye vichwa vya wengi ni kuhusu kazi. Ipi ni nzuri? Kila mtu anataka afanye kazi nzuri. Kazi ipi itampa fulana mafanikio makubwa? Jambo baya sana ni kuwa watu wanaamini kazi nzuri ni ile yenye mshahara mkubwa tu. Hivi unajua kuwa pesa zipo kila sehemu na kwenye kila kazi? Ndio maana wakati wewe unasema walimu hauna hela, kuna walimu wanatengeneza pesa kuliko maafisa wa benki. Wakati wewe unasema waandishi wa vitabu hawalipi, kuna waandishi wanaingiza milioni of dollars kila mwaka kupitia uandishi wa habari na utangazaji ambao wewe unasema haulipi. Ukiongea kauli hii mbele ya Michi Egwangi, anaweza kukuitia wachungaji wa kuombei ili mapepo ya kutoke. Hebu kajaribu kumwambia Millard Ayo kuwa uandishi wa habari ni sifa tu lakini haulipi. Anaweza akakuona wewe ni mzimu tena wa watu wa kale. Hivi unajua siku hizi hadi kwenye huo umbea unaopiga wewe na Mwajuma Ndala Ndefu, wenzako wanatengeneza hela. Juma Lokole wengi sasa wanamjua kupitia huo umbea ambao wewe unaupiga bure upati hata $1. Mwenzako analipwa na umaarufu juu. Mzee Baba Soudy Brown analipwa kupitia shilawadu yake kwa sababu ya umbea. Hautoi bure na kwa hasara ya kupoteza muda kama unavyofanya wewe. Sikia ndugu, pesa zipo kwenye kila kazi unayoifanya. Ongeza tu maarifa, ubunifu na juhudi kidogo. Usidharau kazi yako. Ukiongeza kitu cha ziada katika hiyo kazi, utapata matokeo ya ziada. Nenda hatua moja mbele kuvuka mazoea. Usitafute kazi yenye mshahara mkubwa tu. Tafuta pia kazi unayoweza kuitoa mavumbini na ukaiheshimisha kwa watu. Hakika hata wewe pia itakuheshimisha. Jack Ma alipoanzisha Alibaba alionekana amechanganyikiwa, alionekana anawaza vitu visivyokuwepo duniani, lakini alitoa mavumbini teknolojia hiyo nchini China na akaiheshimisha, nayo ikamheshimisha duniani kote. Majuzi tu Jack Ma ambaye alipoanzisha Alibaba alionekana mweu, ametoa msaada wa vifaa vya kujikinga na korona nchi zote Afrika. Mwandaji wa makala haya ni Mwalimu Joseph Hoja na mimi ni Michael Mtanzania.